Bwana kwa kuwa ni mwema kila wakati. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Bwana Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya matendo yako ya ajabu ambayo Bwana unazidi kuyatenda katika hekalu lako. Asante Bwana, tangia tumeingia hekalu hili Bwana tumekuona ukiwa upande wetu. Asante Yesu, nakushukuru na liinua jina lako nikisema kwamba unaweza na unastahili Bwana. Imefikia ni masaa na majira mengine ya kukula mezani pako. Ndiposa Bwana ninakukaribisha Roho Mtakatifu. Karibu Bwana ukameke mkate pamoja nasi. Karibu Yesu, ninakukaribisha mahali hapa Bwana. Karibu mfalme wa amani, maana unaweza kila jambo ndani ya maisha yetu Bwana. Neno lako likatuonye, neno lako likatufundishe, neno lako likatuinue na likatujenge upya. Asante Bwana Yesu, maana neno lako litakuwa mwanga katika maisha yetu. Neno lako ni zaidi ya upanga ukatao kuwili Bwana. Ninajua Bwana utakatakata kila maroho yote machafu, kila minuko yote inayoinuliwa kinyume na wateule wako wakati wa neno. Bwana Yesu, ninavunja katika jina la Yesu. Ingilia kati Bwana, ukatuguse kwa neno lako, ukatuinue na ukatubariki. Pokea sifa na heshima na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nami ni mzima, nimeokoka. Kristo amekuwa mwamba, amekuwa msaada wangu. Nimemuona akiwa tegemeo, nimemuona akinitetea kwa kila hali na kwa kila jambo. Nimemuona hata katika huduma yake akiniongoza kwa kila hali. Hata siku hii ya leo imempendeza nikasimame katika madhabahu yake, si kwa kutenda mema, ila ni kwa neema yake tu ndiposa nimesimama mbele yenu ili nikalete neno la Bwana. Maana bila neno la Bwana hakuna mahali tunaelekea, lakini neno la Mungu linatufunza mambo mengi. Kwa wale wageni, labda ninaitwa Gidnorah Samba Kimbio. Mungu amenibariki na mume mmoja na watoto watatu. Kwa hivyo nazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya jamii hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. Tumesomewa neno letu katika Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni amri ambazo wateule wa Mungu walikuwa wamepewa na Mungu wakati watakapofika mahali walipoagiziwa na Mungu waende, wawe wazitimize, na si kwa kubembelezwa, ila ilikuwa ni kwa lazima watimize zile ahadi Mungu ambazo alikuwa amewapa. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ilikuwa ni amri kuu, maana walipitia katika jangwa kali, walipitia katika mateso, wakiteseka, wakitembea usiku na mchana, wakiongozwa na nguzo ya moto mbele na nyuma. Na akaambiwa na Mungu, wakati nitakapofika mahali nimewaagizia, basi wakapewa amri katika Kumbukumbu la Torati ile 8. Hapo ndio Mungu, ukianzia mstari wa kwanza utaona zile amri Mungu aliwapatia. Bwana Yesu asifiwe. Walipomaliza kupatiwa amri, wakapewa tena na tahadhari. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo tahadhari ndio tumesomea kuanzia mstari ule wa 11. Hiyo tahadhari walipewa na Bwana kwa sababu walikuwa nakula, wanakunywa, walikuwa katika hali nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa kwamba yani walikuwa nakula mana jangwani, walikunywa maji, yani hakuna siku walilala njaa wala walishinda njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaona ni vema awape tahadhari, akawaambia yani wajihadhari ili wasije wakamsahau Bwana Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua wengi wanapokula na kunywa, ukishiba unaanza kusinzia, unasahau aliyekupatia kile chakula nani. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa hata kumshukuru Mungu. Umekula, umeshiba, uko pale kwa kiti unasinzia, hata umwambie Mungu ai asante, ni masaa mengine yamefikia kwenda kulala. Yaani unakuja kushutukia pale kwa kiti chako sitting room, labda saa 6 za usiku unashutukia na amen.
Na hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Sasa wakapewa tahadhari na Bwana, wakaambiwa msimsahau Bwana Mungu wenu mnapokula na kunywa. Hizo amri ndo alipewa na Bwana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wakaambiwa kwamba jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tumesahau amri za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Amri ya Mungu tukaambiwa kwamba tusiabudu Mungu mwingine ila yeye peke yake. Lakini sasa hivi watu wamekuwa wakiabudu miungu mingine. Miungu sio lazima iwe ni vinyago. Kuna wengine wanaabudu, yani kazi zao wamezichukua kana kwamba yani ndio Mungu. Hawana muda hata wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambia kwamba na hukumu zake wasizisahau. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tayari tushasahau hukumu za Bwana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wakaambiwa pamoja na sheria zake wasisahau sheria za Bwana mahali ambapo wanapoelekea, lakini wengine walisahau. Nitaziamuru leo, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakajenga nyumba nzuri mahali walipofikiria, wakawa wamekula na kunywa, wameshiba, wakaanza sasa kumsahau Bwana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wakaambiwa tena katika mstari wa 13, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa na utajiri mwingi, wakawa na makundi ya ng'ombe, sasa wamejenga nyumba nzuri, yani wamekuwa na mambo mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na makundi yako ya ng'ombe, unapokula mpendwa, jua kuna mwingine hajakula. Unapokunywa, jua kuna mwingine hajakunywa chochote. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Unapokuwa na makundi yako ya ng'ombe, jua kuna mwingine hana hata kifaranga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kondoo zako, jua kuna mwingine hana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo ng'ombe, makundi yako ya ng'ombe na makundi yako ya kondoo, sasa yamekufanya moyo wako ukainuka. Hata saa zingine unazifungulia makusudi zikakule mahindi ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasahau kwamba Mungu ndo amekupatia ng'ombe, amekupatia kondoo. Kwa sababu unaona jirani hana, sasa unaona wacha nikazifungulie sasa. Leo nazielekeza kwa jirani, sende zikakule pale. Yaani moyo wako umeinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa fungua ng'ombe lako, nafungua na mbuzi zinaenda zinakula kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moyo umeanza kuinuka kwa sababu ya hayo mambo Mungu amekubariki nayo. Ukasahau sheria za Bwana na hukumu na amri ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Tukaona tena, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wengi tumesahau mahali Mungu ametutoa. Wengine tumetoka mbali. Ulikuwa hauna kazi, Mungu amekubariki na kazi. Tena katika ile kazi umeanza ujeuri pale ofisini, moyo wako umeinuka. Ukiambiwa na bosi fanya hivi, unasema kwamba kwani ni mimi kila siku. Yaani moyo wako umeinuka, umesahau aliyekupa kazi ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa huna chakula, umepata chakula. Yaani hivi vyote ambavyo tumevisoma ulikuwa hauko navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna mtu alizaliwa hapa immediately akaanza kula. Yaani kwa valwa dakika ukwazo cha gogoro. Sijawahi ona. Yaani unapitia katika changamoto nyingi katika ule ulezi mpaka uje kufikia ile hali umefikia. Moyo wako usiinuke mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tahadhari tulipewa na Bwana. Wengine mioyo imeinuka kwa sababu umekuwa navyo, mwingine hana. Yaani unaona basi tu ni mimi, hakuna mwingine, unasema wewe ndio wa kusema. Jina la Bwana litukuzwe. Unapika chakula kingi mpaka kingine unamwaga. Hasa wale tuko katika nyumba za kukodisha. Sawa. Mwenzako akipika chapati huku na wewe unataka upike huku, na huku ana mahesabu. Kwa sababu yani moyo umeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anataka kujionyesha kwamba ako navyo, yani anapika mpaka vingine anamwaga kule, watu waone kwamba ako navyo. Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na jirani yangu wa namna hiyo wakati nilikuwa naishi Mwatate. Yaani ako na watoto wawili, lakini ile sufuria anapika nayo yani ni kama ni ya chama. Yaani kila mtu ajue kwamba ako navyo. Moyo wangu ukawa unahuzunika sana kwa ile tabia. Ilibidi tu nikamfuata, tena si kwa kumbembeleza. Nilienda nikamwelezea, nikamwambia, dada, vile unavyofanya si vizuri. Kwa nini upike chakula nyingi na umwage, na kuna wengine hawajakula, kuna wengine hata hawajui watafanya nini. Saa zingine mpendo, ukiona jambo usinyamaze, mwelezee ili kama atarekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu, nilifikiria atanichukia maisha yake yote kwa sababu ya kumwambia ukweli wa mambo. Nikamwelezea, nikamfuata, nikabisha hodi, akatoka nje. Nikamwambia njoo dada, kwa sababu nimemwona siku nyingi. Nikaenda na yeye, nikamchukua mpaka katika lile shimo pale amezoea kutupa chakula. Nikamwambia unaona vile umefanya, kuna siku utatamani. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kwani unaniombea mabaya? Nikamwambia sikuombei mabaya, lakini jua aliye juu anaangalia vile moyo wako vile umekaa. Hupiki kwa sababu uko na njaa, unapika kwa sababu ya kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilimrekebisha, na ilifikia wakati yani vikawa kweli vimepungua. Maana huo wakati ile enzi ilikuwa ni enzi ya watu hao ambao ni wa mawe, yalikuwa mengi. Sasa hawa walikuwa ni waingi, yani wale wa mawe yale ya pesa, kama mnajua, si mawe ya kujenga, yale ya pesa. Yani huo wakati walikuwa ndo wao walikuwa wanasema pale Mwatate. Sasa yule mama akawa ni ule moyo wake umeinuka vile neno la Mungu limesema, akaona basi yeye ndo akusema kwa chakula, kwa kila kitu. Lakini Roho wa Mungu alikuwa anachukizwa, nilikuwa nachukia ile hali, na ikafikia wakati nikakomesha ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Nikafikiria atachukia, lakini alikuwa ni rafiki yangu mkubwa mpaka sasa. Mpaka akasema kweli, mamake Floriana, kweli ulinifunza jambo. Kwa hivyo mambo mengine ukiona mpendo usinyamaze, elezea mwenzako ndo arekebishe, maana kuna kitu ndani yake huwaga kinambeba. Unaweza ona ni sifa zake, lakini kuna karoho pale kinamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kujiinua ilikuwa ndani yake. Jina la Bwana litukuzwe. Kama vile tunavyotembea katika maofisi, yani umepewa ile ofisi utumikie wateule wa Mungu. Wewe ukienda pale unaichukua kama nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hutaki kukaribisha watu vizuri, unaona ofisi ile ni yako, unasahau kwamba uko pale kwa muda. Yaani moyo umeinuka, na neno la Mungu linasema mioyo isiinuke. Sasa wako umeinuka, unaona tu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Mungu limetuonya asubuhi ya leo. Kaambiwa kwamba tusijaribu tukageukia njia zetu ambazo hazipendezi Mungu. Tumesomewa, wewe mwenyewe utaendelea kwa wakati wako.
Yaani walitolewa maji katika mwamba, wakakula mana jangwani, hata baba zao wenyewe hawakujua. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani walipitia mateso, wakapitia hali ngumu katika lile jangwa, lakini walikuwa nakula, walikuwa na kunywa. Hasa wakaambiwa na Mungu, basi naomba mtakapofika mahali pale nimewaagizia, msisahau yale nimewatendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojenga nyumba yako nzuri, unapolala ndani yake, ujue kwamba kuna mwingine analala nje. Yaani chochote kile unafanya, jua kuna mwingine hana. Bwana Yesu asifiwe. Unapokula, jua kuna mwingine hajakula. Unapolala ndani ya nyumba, jua kuna wengine wanalala nje. Bwana Yesu asifiwe. Wale tunatizama vyombo vya habari, juzi nikaona wengine, yani kimbunga sijui kimetoka wapi, kikawabomolea nyumba na watu wote wakawa wamelala nje. Wewe umelala ndani ya nyumba, wenzako wanalala nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo baraka zako uko nazo, jua kuna mwingine hana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limetuonya tena vizuri sana, tena si kwa kubembelezwa. Yaani tumeonywa, wa kuonyeka aonyeke. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, akalala nje, kimbunga kimetokezea tu ghafla, tena hapa Kenya, si kile wewe unakisikia pale China, kilitokezea Kenya. Hata wewe uko mahali hapa, hata mimi, Mungu anaweza badilisha hiyo hali wakati wowote. Unaweza kuwa uko navyo leo, kesho ukakuwa hauna, kwa sababu ya moyo umeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa ya kwamba wasijaribu kutumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa mwisho inasema kwamba, mstari wa 19 inasema, lakini itakuwa kama ukisahau Bwana Mungu wako na kuandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maangamizi yataingia wakati utakapomsahau Bwana. Uanze kuandama na miungu mingine unaitumikia, badala ya kumwabudu Mungu wa kweli unaabudu miungu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa hii miungu imeinuliwa tangia huu ugonjwa umekuja wa corona, miungu imeinuliwa nyingi tu, tunaisikia huko. Wengine wao fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, ingia sijui wapi, ingia kule. Yaani kumeinuka mambo mengi. Ugonjwa huu umeleta mambo mengi ambayo tena ni ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepata riziki katika hiyo hali ya ugonjwa, wengine wameinuliwa, wengine wameshuka chini. Yaani hali zimeenda tofauti tofauti, yani zimekuwa ni za kuchanganya. Lakini sisi tumejua kukimbia katika hekalu la Mungu. Wapendwa, wacha tuendelee kukimbilia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeambia kwamba bila shaka tutaangamia kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutosikiliza sauti ya Bwana kunaleta mambo mengi, kunaleta maangamizo, kunaleta hali ambazo hukusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutotii amri za Bwana kunaleta njaa, kunaleta magonjwa. Hata ili gonjwa limekuja ni kwa sababu ya kutotii. Hii ni gharika nyingine. Wacha ile tulikuwa tunaisikia ya kina Nuhu akiambiwa ajenge safina. Sasa ndio hii imekuja sasa, mjionee. Maana sasa ni Mungu ameweka watu katika kichujio chake. Anachuja wale walio wake, anachuja wale ambao watakaotii sheria zake na amri zake na hukumu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hivyo tuendelee kutii sheria za Bwana, tuendelee kutii maagizo ya Mungu, ili tusije tukapatwa na yale yaliyopata wale wapendwa waligeukia miungu mingine. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tuombe. Baba, ni asante na kushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Asante Bwana hata kwa ajili ya neno lako. Neno lako limetufunza asubuhi ya leo. Neno lako limetufinyanga jinsi inavyokupendeza wewe. Limetuonya, limetuinua, limetugusa ndani ya mioyo yetu. Wacha Bwana likaendelee kufanya kazi katika maisha yetu Bwana. Likawe makao ndani ya mioyo yetu, ukalijenge katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nashuka chini ya miguu yako Bwana, nikijua kwamba wewe unaweza na unastahili. Pokea sifa na heshima na utukufu. Libariki neno lako likapate kufanya makao ndani ya wateule wako ambao wamelisikia kwa masikio yao mawili. Pokea sifa na heshima na utukufu, na katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata na kuamini.
Amen.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Sasa tutaomba na wale ambao wako na mahitaji, tunaamini kabisa tumesikia neno, Bwana atakutana na mahitaji yetu. Kwa hivyo kama uko na hitaji lako kwa imani, utanyosha mkono wako tuweze kuomba na wewe, na najua kwamba Bwana ni mwaminifu, ataweza kutenda sawa sawa na neno lake, kwamba anataka sana tumtumikie, anataka sana tutii sheria zake, anataka sana tuende sawa sawa na vile anavyotuelekeza. Kwa hivyo kama uko na hitaji lolote, utanyosha tu mkono wako tuweze kuliweka hitaji hilo kwa Mungu asiyeshindwa, Mungu wetu, na yeye ana uwezo wote. Wale ambao mko na mahitaji, nyosheni mikono yenu. Asante Mwenyezi Mungu, umetufundisha kwa neno lako ya kwamba mioyo yetu isiweze kuinuka na tukajawa kiburi na tukasahau mahali ulitutoa, maana tulianza sufuri na hata sasa vile umetupatia ni vyako. Tusianze kuinuka tukaanza kukusahau kwa kutoshika sheria zako. Bwana, tusamehe mahali tumeenda kinyume na maagizo yako. Tusamehe mahali tumetenda Bwana kinyume na mapenzi yako. Ukaturudishe Bwana, ukatuvute karibu na wewe, ili ya kwamba Bwana tukapate kukufikia, tukapate kusema na wewe. Bwana, tunaendelea kuomba kwamba ukapate kutana na haja za mioyo ya watoto wako ambao wamenyosha mikono yao. Wewe unajua Bwana vyema, unayechunguza mioyo, chunguza mioyo yao. Unaye Bwana ona kwa siri. Bwana, naomba kwamba ukapate kuona mahitaji yao. Bwana, umesema Bwana tukutafute tutakuona, tubishe utatufungulia. Na Bwana, tunapoomba mkate hautatupatia jiwe, tunapoomba samaki hutatupatia nyoka, kwa sababu wewe ni Bwana, ni Baba yetu unayetupenda. Bwana, naendelea kuomba kwamba ukapate Bwana kuwa mwaminifu kwa maisha yao. Wale wanapitia situation ngumu ngumu katika maisha yao, wengine wanaona wamefika njia panda, hawaoni njia, lakini naomba Bwana ukapate kuwaonyesha njia katika jina la Yesu. Wale ambao wamefungwa macho yao na shetani, Yesu ukapate kutengeneza tope, wapake macho yao ili wakapate kuona tena, wakapate kuona mwanga wako, wakapate kuona Bwana neno lako, na wakapate kujua mapenzi yako, lakini hata maisha yao yakapate kubadilika. Mungu wetu, ni asante kwa wema wako, ni asante kwa uaminifu wako. Asante kwa siku hii ambao kina mama wanaongoza ibada hii na wanaongoza mchango. Naendelea kuomba kibali chako kiendelee kutembea hata ibada hii ya pili. Pokea maombi yetu kwa imani, tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na sasa amani ya Mwenyezi Mungu ipitayo fahamu zote za wanadamu iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumpenda Mungu na mwanawe Yesu Kristo. Na baraka Mwenyezi Mungu Baba Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi kuanzia sasa na hata milele.